Mishasemaga na nitabaki pale pale na msimamo wangu kwamba ni uvunjifu mkubwa sana wa heshima pale ambapo Diamond Platnumz anafananishwa na wasanii wengine kutoka nchini Tanzania. Jamaa ashavuka kabisa level hiyo long time. Yaani kuna mbanga ambazo Diamond Platnumz ameweza kuzifanya miaka zaidi ya 7-8 nyuma huko. Sasa hii wasanii wengi wa kibongobongo ndio wanaifanya, afu anatokea mtu ama chombo fulani cha habari ama yani kundi la watu linajaribu kufananisha watu na kuzitengeneza zile big 3, big 5 za wasanii na kumweka Diamond Platnumz pale. Ni uvunjifu mkubwa sana wa heshima for Lil Man. Yani ni uvunjifu mkubwa sana wa heshima ya muziki wetu kwa Diamond Platnumz. Once again, katika kuendelea kuipambania sanaa ya muziki, Diamond Platnumz akiwa nchini Marekani, bana, ameonekana akipewa heshima kipekee kabisa katika dimba la BMO Stadium katika mchezo kati ya Los Angeles dhidi ya Pachuca, na klabu ya Los Angeles ambayo inashiriki ligi kuu ya Marekani walikuwa wamemwalika Diamond Platnumz na wakampa heshima kipekee pale, au sio bana? Katikati ya game jamaa akaonekana pale mbele ya stadium na mchongo kaenda live, unajua huku pia akikabidhiwa jezi namba 7 nyuma ikiwa ina chapa ya Platnumz. Si unaelewa mchongo vizuri? Unaweza kachukulia poa kwa sababu anayefanyiwa ile kitu ni Mtanzania kaa wewe, si Diamond Platnumz? Si tunakutana naye kwenye show za bure za vyama na vitu kaa hizo, unaweza ukachukulia poa. Lakini brother sisters, amini ni kitu kikubwa sana ambacho kimefanyika pale. Hata wasanii kutoka Nigeria na nchi nyingine ambazo zinaendelea kupambania kutoboa kimataifa zaidi huwa wanafanya vitu kaa hizi, na wakifanya vitu kaa hizi sisi wa Bongo Bongo tunawapa heshima kubwa sana. Lakini kumbe na wasanii wetu kutoka nchini Tanzania hizi mbanga wanafanya fresh kabisa, lakini ni kwa utofauti. Lakini Diamond Platnumz anaendelea kumake headline kwa sababu nimeona kwa mara nyingine tena rapper Travis Scott akiwa sehemu ambayo inasikika track ya Diamond Platnumz COMASAVA, kitu kikubwa kabisa. Last time ilisikika akiplay mwenyewe, alikuwa club, au sio bana, akawa kwenye mashine pale DJs katika track ambazo alikuwa na vibe ni pamoja na track ya COMASAVA. This time akiwa katika fukwe alikuwa na onesho lake, ikasikika track ya COMASAVA kwa mara nyingine tena ikilia pale. Hiyo ni hatua nyingine kubwa kabisa ya kuendelea kukua katika muziki wetu. Lakini kingine kizuri kabisa ambacho kinaendelea kumpa heshima ya kipekee Diamond Platnumz, ikumbuke yuko zake pande za Marekani, mshikaji wangu. Afu hajaenda tu, yani ameenda tu. Ameenda kule kuwa kama jaji wa moja kati ya onyesho kubwa sana. Ukipreview stories zangu za nyuma, nishazungumzia huo mchongo. Mimi naitwa Blenga na hizi ni info za Blenga. Ni Diamond versus Diamond. Si tunakubaliana washikaji zangu?